Ni tatu safi, tatu chafu kupitia Simulizi na Sauti. Phase ambayo inakupatia baadhi ya mambo positive sana ambayo yafahamu kutokea kwa artist wako, pamoja na mambo matatu negative ambayo anazingua, lakini pia nakupa ngoma zake tatu ambazo ni bora, ambazo in some ways zimeweza kumpa mileage kubwa sana kwenye muziki wake, lakini pia ngoma tatu ambazo alishirikishwa na kufanya vitu vya ajabu positive. Sasa leo kupitia Simulizi na Sauti namleta kwako Vanessa Mdee, V Money, V Mula, V Pesa Mane Mapene Chenchi, namweka kupitia tatu safi, tatu chafu. Moja kati ya female artist ambaye tunajivunia sana kwa naye hapa nchini Tanzania kupitia music industry ya Bongo Flava. Tunafahamu Vanessa Mdee ni moja kati ya artist ambao wako makilometa sana kimuziki, artist ambaye anayewakilisha Tanzania kimataifa na ni moja kati ya artist wenye nguvu kubwa for now East Africa. Ukizungumzia female artist ambaye kutokea hapa East Africa ameweza kuwa na collabo nyingi sana, yani ameweza kushirikishwa na other artists hapa Africa. Vanessa Mdee kwa hili anaongoza kabisa. Ameshafanya kazi na watu kama kina Skepta, DJ Maphorisa, Navio kutokea 256 pale nchini Uganda, Ice Prince zamani pamoja na Ricardo Banks. Hao ni baadhi ya artists ambao ameweza kumpa mashavu mwanadada Vanessa Mdee, na hii ni kutokana tu na nguvu yake kimuziki, the way ambavyo anabebwa na sauti, uandishi pamoja na vitu vingine ambavyo vimeweza kumtengeneza Vanessa Mdee kama Vanessa Mdee kwenye music industry. Hii imekuwa ni tofauti sana na other artists tunafahamu hapa nchini Tanzania. Back in that time tulikuwa na watu kama kina Ray C, mtu kama legendary artist Lady Jaydee ambaye for now bado anafanya vizuri kwenye game, but ujio wa Vanessa Mdee amekuja kwenye era ya muziki ambao umekaa kibiashara zaidi, yani artist inabidi kuwekeza zaidi ukitaka kutengeneza pesa. Hili jambo limekuwa likiwaangusha hata wasanii wa kiume. Sasa upande wa Vanessa Mdee imekuwa ni kitu positive sana kutokana na kugundua kuwa muziki ni sehemu ambayo unaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Kupitia muziki unaweza kujenga jina ambalo linaweza kukutengenezea michongo tofauti tofauti ya kipesa. Sasa Vanessa Mdee kwa hili yuko makilometa sana. Vanessa Mdee ndio female artist kutokea hapa nchini Tanzania kuanza kushoot video za gharama, video ambazo zina uwekezaji mkubwa, na kupitia hili tukaamini kuwa ili mziki uweze kuwa na mileage kubwa au mziki una mapokezi kutoka kwa watu mbalimbali, sio tu hapa nchini Tanzania, hata nje ya East Africa pia. Vanessa Mdee alituaminisha katika hili. So aliungana na watu kama kina Diamond Platnumz, na kupitia hili pia ikawa ni kitu positive sana kwake. Tuliona ukiangalia kazi nyingi za Vanessa Mdee tangu aanze kufanya kazi za kimataifa, zote zina uwekezaji mkubwa kuanzia audio mpaka video, kitu ambacho wasanii wengi sana hawawezi kufanya, and that's why tunajivunia kuwa na Vanessa Mdee kwenye music industry ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kutokana na kuwa ndo artist pekee kutokea Afrika ambayo wanajitahidi sana kila mwaka kuweza kutokea kwenye nomination ya tuzo kubwa hapa Afrika, ukiachana na Nandy ambaye na yeye kwenye hili pia anakuja kila kukicha. So Vanessa Mdee ni moja kati ya watu ambao tunajivunia katika hili, lakini ukiachana hilo, Vanessa Mdee ni moja kati ya artist ambaye hawezi kupita mwaka ukamwona ameweza kushiriki kwenye matamasha makubwa. Tumemwona kwenye Afro Nation, tumemwona kwenye shows kubwa kama One Africa Festival, pia mwanadada Vanessa Mdee amewahi kuhusu. So ni mtu ambaye anajiongeza sana kwenye muziki, mtu ambaye anahakikisha thamani ya jina lake kupitia muziki, anaweza kutengeneza pesa ndefu sana. Ukiachana hilo, Vanessa Mdee sound ambayo anayo na aina ya muziki ambayo anaufanya upo tofauti sana na artists wengi kutokea hapa nchini Tanzania, and that's why imekuwa ni rahisi sana yeye kuweza kupata deals tofauti tofauti. Tunafahamu huyu mwanadada tangu anaanza game alianza kupata shows nje ya Tanzania, na hii ni kutokana na lugha ambayo anaitumia, yani ni mnoma upande wa Kiswahili, lakini pia upande wa Kiingereza ni mtu ambaye ana flow mbaya mbovu, yani mnoma katika hilo. Unajua kitu kingine ambacho ni positive sana kutokea kwa huyu mwanadada ni kuwa ndo female artist ambaye huwa anajitahidi sana kazi kuzungumza zaidi kuliko msanii. Tunafahamu wasanii wengi wa kike, watu kama ngoja nisiwataje majina, yani utaona interviews nyingi ambazo wanazipata si za kazi zake, yani utaona kuna vitu ambavyo wanavizungumzia vya ajabu ajabu, maisha yao sana ndo wanayazungumzia na vitu vingine nje ya muziki, and that's why hata kazi ambazo wanazitoa zinakuwa zina nguvu. Hii ni tofauti sana kwa Vanessa Mdee and other few female artists kutoka hapa nchini Tanzania. So Vanessa Mdee kwa hili pia yuko makilometa sana, na nadhani ndo kitu ambacho kimeweza kumjenga na kumtengenezea heshima ya jina lake kupitia muziki wa Bongo Flava hapa nchini. Wakati Tanzania tukiendelea kujivuta na masuala ya artists kuweza kutoa album kutokana na kuwa hazina maslahi makubwa, lakini kutokana na Vanessa Mdee kuwa ni international artist, Kupitia Universal Music tuliona huyu mwanadada aweza kutoa album ya Money Monday, moja kati ya album ambayo imeweza kutengeneza kitu kwenye career yake ya kimuziki mwanadada Vanessa Mdee. So ameweza kuungana na watu kama kina Wakazi, watu kama kina Farid Kubanda, watu kama kina Diamond Platnumz ambao tayari washatoa album kwenye era ya muziki wa sasa hivi, ambao artists wengi wanalalamika kwamba ukitoa album wewe kama msanii, mafanikio ama kutengeneza pesa money mapene change kwenye album ni madogo sana ama machache sana, ama unaweza kuambulia patupu kabisa kutokana na uwekezaji ambao unaweza kuwekeza kwenye album na kile ambacho utaweza kuingiza. So Vanessa Mdee kwenye hili ameweza kwenda against na ameweza kuthubutu kupitia Money Monday. Now time alitutangazia AP inakuja, inaitwa Expensive and we are waiting for good music. Na kupeleka kwenye phase nyingine hapa na kupatia ngoma tatu bora kutokea kwa mwanadada Vanessa Mdee tangu anaanza game mpaka now, ngoma ambazo zimekuwa zimeleta kitu kwenye career yake ya kimuziki, yani kazi ambazo alizitoa. Tunafahamu ana kazi nyingi, lakini hapa na pick kazi tatu kutokea kwa Vanessa Mdee ambazo alizifanya na kupitia kuzifanya mpaka kuzitoa kuwa na mapokezi makubwa kwa watu, imeweza kuleta mchango mkubwa sana kwenye muziki wake. Tukianza na single namba 3 ni Closer. Closer ni single ambayo alitoa Januari mwaka 2014, moja kati ya single ambayo iliweza kumtambulisha rasmi kwenye music industry. Watu wengi tulikuwa tumfahamu mwanadada Vanessa Mdee ni nani, but kupitia Closer ni moja kati ya pini ambayo iliweza kutengeneza tension kubwa sana kwa mashabiki wa muziki. Mashabiki wengi, yani ukiwa Mtanzania leo unatumia lugha ya Kiingereza kwenye ngoma, ni mara chache sana kuwa na mapokezi kwa mashabiki hapa nchini. Ilikuwa ni tofauti kidogo kwa Vanessa Mdee kwa sababu ni moja ya single ambayo iliweza kumtengenezea marriage kwenye muziki wake na iliweza kufungua milango tofauti tofauti kwa huyu mwanadada Vanessa Mdee. Tunaikumbuka chemistry kati ya B Hits, the late Pancho Latino pamoja na Hermy B na Vanessa Mdee ndio aliweza kuleta kitu kupitia hili single, na watu wengi waliamini kuwa kama Vanessa Mdee asingeondoka B Hits, huenda the way ambavyo alikuwa na switch kwenye muziki, basi angekuwa ni moja kati ya international artists ambayo wangekuwa wakubwa sana hapa duniani kutokana na lugha ambayo alikuwa anaitumia kuwa na mapokezi makubwa kwa watu, lakini pia iliweza kumpa urahisi kuweza kufahamika Nigeria, si South Africa, sijui wapi kiurahisi, kutokana na kuwa lugha ya Kiswahili upande wetu wa muziki wa Bongo Flava bado ni changamoto kwenye nchi za watu. So huenda Vanessa Mdee angeendelea kukaa pale, asingeenda kwa Nahreel kipindi hiko mpaka kuanza kubadilisha aina ya muziki, tungemzungumzia Vanessa Mdee mwingine kabisa. Track namba 2 ambayo ni kali na ni bora ya muda wote kutokea kwa Vanessa Mdee ni single la Nobody But Me alompa shavu artist kutokea South Africa kwa Madiba KO. Hili single kipindi analitoa ndo ulikuwa muda ambao artist wengi kutokea hapa nchini Tanzania walikuwa wameingiwa na ushamba kwamba ukitaka kushoot video mpaka uende South Africa. So Vanessa Mdee alikuwa ni mtu wa mwanzo kabisa katika hilo. Vanessa Mdee kumpa shavu KO kupitia Nobody But Me mwaka 2015 iliweza kutengeneza kitu kwenye muziki wa Vanessa Mdee, lakini pia upande wa KO kuweza kujifungulia milango hapa nchini Tanzania na watu kuanza kumfuatilia ulikuwa ni mwanzo mzuri kwake. Asilimia kubwa ya watu KO hapa nchini Tanzania walikuwa wamfahamu kabisa, but kupitia hili single la Nobody But Me kutokea kwa Vanessa Mdee ulikuwa na mwanzo mzuri sana kwenye career yake ya kimuziki, kuweza kuanza kufuatiliwa na mashabiki wa muziki mzuri kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini pia sound ambayo Vanessa Mdee aliweza kuitumia kupitia hii single pamoja na uwekezaji wa video kali ambao Justin Campos aliweza kuishoot, huo ndio ulikuwa mwanzo ambao watu wengi kutokea nje ya hapa nchini Tanzania walianza kumfuatilia. Alianza kufuatiliwa na watu tofauti tofauti nje ya Tanzania kama South Africa, Nigeria and other African countries. So ilikuwa ni kitu positive sana kwa mwanadada V Money. Nobody But Me single kutokea kwa Vanessa Mdee featuring KO ni single ambayo ilitoka mwaka 2015 tena mwaka 2019, ni kama miaka minne. And on YouTube lina views milioni 2.7 kutokea kwa Vanessa Mdee. Tukienda kwenye single namba 1 kutokea kwa Vanessa Mdee, single ambayo ni bora na ndo limeweza kutengeneza kitu kwenye career yake ya kimuziki ni Wet, ambao amempa shavu Jiwarawara kutokea Weusi Kampuni. Wet ni single kutokea kwa Vanessa Mdee ambayo alimpa shavu Jiwarawara na ni moja kati ya single ambayo mwanadada Vanessa Mdee aliweza kuswitch upande wa sound, kwa sababu tulikuwa tushazoea Vanessa Mdee ana unyamwezi mwingi sana kwenye ngoma, but kupitia Wet ilikuwa ni moja kati ya international work ambayo aliweza kuswitch sound na kile ambacho alikifanya humo tunaikumbuka chemistry yake pamoja na Nahreel. So ilikuwa ni kitu positive sana.
G Nako kuweza kupewa mamlaka kuweza kukaa kupitia hili single aliweza kuongeza kitu, lakini hata video ambavyo creativity ziliweza kutumika humo ndani kutokea kwa Justin Campos iliweza kuipa mileage kubwa sana hii ngoma, kwa sababu within a week hii ngoma iliweza kuhit million views kutokea kwa Vanessa Mdee, kitu ambacho hakuwahi kukifanya tangu aanze kutoa ngoma zake za mwanzoni. Kupitia Wet ikawa ndo ngoma ya kwanza kuwa na views wengi katika muda mchache sana. Wet, Vanessa Mdee featuring G Warawara. Wet ilikuwa ni moja kati ya single ambayo ilikuwa inapatikana kwenye album ya Money Monday kutokea kwa Vanessa Mdee, na ndo miongoni mwa single ambazo zilikuwa na video. Tunafahamu kupitia Money Monday kulikuwa kuna madude makali. Kuna single inaitwa Pumzi ya mwisho ambayo amempa shavu Cassper Nyovest pamoja na Joh Makini, lakini cha kushangaza kuweza kuachia video and Wet ambayo amempa shavu G Warawara ikawa na video. So hapo ndo utagundua kabisa alichokuwa anaangalia ni market, the way ambavyo watu wangeweza kuipokea kiurahisi hii ngoma kutokana na soundi pamoja na the way ambavyo waliweza kupita humo ndani. Wet ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kutengeneza historia kwa mwanadada Vanessa Mdee kwenye muziki wake. Now time, let's back kwenye ngoma tatu bora ambazo mwanadada Vanessa Mdee aliweza kupewa mashavu na other artists, na kupitia yeye kuweza kupewa nafasi, hizo ngoma zikawa na mileage kubwa sana na pia zikawa na mileage kwa mwanadada Vanessa Mdee in some ways. Track number 3 ni Me and You kutokea kwa msanii Ommy Dimpoz hapa hapa nchini Tanzania. Me and You ilikuwa ni single ambayo ilitoka mwaka 2014 kutokea kwa Ommy Dimpoz, ambapo humo ndani alimpa shavu Vanessa Mdee, na kitendo cha Ommy Dimpoz kuweza kumpa shavu Vanessa Mdee ilidhihirisha kwamba Vanessa Mdee ni moja kati ya artists ambao wanaonekana wana kitu. Hapo ndo alikuwa ndo mwanzo kabisa, ndo alikuwa msanii mbichi, yani msanii mchanga, but Ommy Dimpoz kuweza kumwamini mpaka kumpa shavu kupitia single lake ilidhihirisha kwamba ni muda sasa mashabiki kuweza kumwamini Vanessa Mdee kwamba kwenye music industry ya Bongo Flava ana kitu. So Me and You ni moja kati ya single ambayo iliweza kumtambulisha vizuri sana mwanadada Vanessa Mdee. Track namba 2 kutokea kwa Vanessa Mdee ambalo alipewa shavu na artist and then akafanya kitu, ilikuwa ni single ya Game kutokea kwa Navy Kenzo na Real and Aika. Tunafahamu Nahreel ni producer, at the same time huyu mwamba ni singer lakini pia ni rapper, so wanaunda kundi la Navy Kenzo yeye pamoja na mpenzi wake. Sasa kumpa shavu Vanessa Mdee ilikuwa ni kitu positive sana, ukizingatia ndio ilikuwa kazi ya kwanza international kutokea kwa Navy Kenzo. Kazi nyingi ambazo alikuwa anazitoa zilikuwa ni local works, but Game ambayo alimpa shavu Vanessa Mdee ndio ilikuwa kazi ya kwanza ambayo ilikuwa ni international. Ukiangalia kuanzia video, ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa na uwekezaji mkubwa sana. Justin Campos aliweza kuhusu, lakini ndio muda ambao Vanessa Mdee alikuwa kwenye peak sana kimuziki, alikuwa anafahamika sana in some ways hapa Africa. So Navy Kenzo kuweza kumpa shavu kupitia hili single iliweza kuleta kitu, iliweza kuleta chachu kwenye muziki wao na iliweza kuwapa push sana Navy Kenzo. And Vanessa Mdee pia kuweza kuhusu mundani ilikuwa ni kitu positive, kwa sababu baada ya hapo tuliweza kuona Navy Kenzo akiendelea kuwekeza zaidi kwenye kazi zao. Hili single lilitoka mwaka 2015 until now on YouTube ya Navy Kenzo lina views milioni 2.8. Single namba 1 ni collabo kati ya Vanessa Mdee pamoja na Jux. Tunakumbuka hicho kipindi ndio ilikuwa time ambayo Jux pamoja na Vanessa Mdee walikuwa wamekolea sana kwenye mapenzi, na kufanya kazi kwa Jux pamoja na Vanessa Mdee hii waliweza kutengeneza historia kwenye maisha yao ya kimuziki kama wapenzi, kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Tulikuwa tushazoea kwa artists kama Jay-Z pamoja na Beyonce, yani ni mke na mume but wameshafanya collab kibao. Hii tumeshaiona kwa watu kama kina Big Sean pamoja na kina Jhené Aiko. Tushaiona kazi kama ya Meek Mill pamoja na Nicki Minaj kipindi hapo kwenye Relation. So upande hapa Tanzania, Vanessa Mdee pamoja na Jux kuweza kufanya kazi. Pia waliweza kutengeneza historia kuwa ni moja kati ya famous people hapa Tanzania kuweza kufanya kazi, ni couple but wametengeneza pesa kupitia couple hiyo. Hawakuishia hapo, hata mpaka wameenda kuvunjika pia kuna ngoma ambayo alitoa Jux alikuwa amemshirikisha mwanadada Vanessa Mdee, lakini kipindi cha nyuma pia, lakini pia kupitia couple yao tuliona waliweza kuleta tour ambao waliweza kupiga pesa kwa kuzunguka kwenye mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Tour ilikuwa inaitwa In Love and Money, Jux pamoja na Vanessa Mdee, and then wakawa wanapewa push na other artists. So ilikuwa ni kitu positive sana. Juu ni single ambayo ilitoka mwaka 2016 na video director wa hilo single alikuwa ni Justin Campos. Till now on YouTube tangu mwaka 2016 mpaka mwaka wa 2019 lina views milioni 3.1.
Tukiachana na ngoma ambazo alizifanya yeye kama solo artist na kuwa na mileage kubwa sana, tukiachana ngoma ambazo aliweza kushirikishwa ama kupewa collabo na kuweza kufanya kitu kupitia hizo collabo, now time na kusogeza kwenye mambo matatu positive kutokea kwa mwanadada Vanessa Mdee. Jambo la kwanza, mwanadada Vanessa Mdee ni mfano wa kuigwa hasa kwa female artist kutokea hapa nchini Tanzania. Ni artist ambaye anafanya kazi sana, yani anajituma sana kwenye kazi, lakini pia ni international artist kutokea hapa nchini Tanzania. So asilimia kubwa ya female artists ambao tunao hapa nchini Tanzania kwenye hili hajaweka nguvu kubwa sana kuweza kutanua mabawa kimuziki, ukiachana kuwa na soko hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Yani ukitoka sijui ukienda Kenya, ukienda Nigeria, kuna watu wanakufahamu, wasanii pia wanakufahamu, kitu ambacho Vanessa Mdee kinambeba sana. So ni mfano wa kuigwa kwenye muziki hasa kwa female artists, lakini pia hata kwa hawa wababa, wasanii ambao wanachanika mbaya mbovu, hata wasanii wa kiume ambao wanaimba pia ni kitu cha kujifunza kutokea kwa huyu mwanadada. Jambo la pili kutokea kwa Vanessa Mdee ambalo ni positive sana, ni artist ambaye huwa hana skendo. Huwezi kumzungumzia Vanessa Mdee upande wa mabaya, hana kabisa, kitu ambacho few artists kutokea hapa nchini Tanzania ndo kinawabeba, yani wanataka kuzungumziwa kwa mabaya ili kuweza kuupushi muziki wao. Hii ni tofauti sana kwa mwanadada Vanessa Mdee. Kitu kingine ambacho wasanii wengi inabidi kujifunza sana kutokea kwa Vanessa Mdee, jambo la tatu ambalo linambeba sana huyu mwanadada, ni mtu ambaye alidhiki sana kwenye muziki wake, and that's why utaona anahakikisha kuwa anahusika kwenye mambo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na celebrity, yani umaarufu. Usipomwona kwenye muziki utamwona kwenye endorsement, usipomwona kwenye endorsement utamwona kwenye this, kwenye that, all in all kutengeneza pesa, money, mapene chenje. Aliwahi kufanya uthubutu mpaka kutuletea viatu hasa kwa wanafunzi, viatu ambavyo vilikuwa vinaitwa Star by Vanessa Mdee, na hii inadhihirisha kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wana njia ya kutengeneza pesa, money, mapene chenchi kwa kutumia vizuri umaarufu wao. Tukiachana mambo positive ambayo yanambeba sana mwanadada Vanessa Mdee, ngoja nikusogezee mambo matatu ambayo anazingua sana huyu mwanadada kwenye career yake ya kimuziki. In some ways inabidi kuyafanyia kazi sana. Jambo la kwanza, Vanessa Mdee hana tuzo ya kimataifa. Yani amekuwa akiingia sana kwenye nomination kwenye tuzo kubwa hapa Afrika na nje ya Afrika, but hajawahi kunyakua tuzo hata moja. Huyu mwanadada watu wanalalamika kuwa aina ya muziki ambao anaufanya hajatengeneza mizizi hapa nchini Tanzania. Yani amefocus kwenye market ya nje zaidi kuliko market ya ndani kwanza, and that's why imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata push kwa mashabiki kuweza kumsupport anapokuwa anaingia kwenye nomination kubwa kama hizi, ukilinganisha na other artists ambao imekuwa ni rahisi sana kwao. Utaona kuna female artists ambao wanaingia kwenye hizi categories kwenye tuzo kubwa and then wananyakua, lakini kwa Vanessa Mdee imekuwa ni kitu kingine kabisa, hajawahi kunyakua tuzo yoyote, si Afrima wala African Entertainment Awards ama tuzo zozote ambazo amekuwa akipata mashavu. Jambo la pili kutokea kwa Vanessa Mdee ambalo huenda likawa linamwangusha sana, tuliona aliweza kufanya uthubutu kwa kuanzisha lebo inaitwa Mdee Music. Humo ndani Brown Simba pamoja na Mimi Mars wakawa na husu, tukaamini kuwa kutokana na ukubwa wa Vanessa Mdee pamoja na connections ambazo anazo, ingekuwa ni rahisi sana kwa hao wasanii kuweza kuvuka, yani kuwa na mafanikio makubwa sana kupitia muziki wao. But tumeona imekuwa ni kawaida sana, na sasa hivi pia tuone Vanessa Mdee akiipa push lebo yake. Tushamsahau Brown Simba yupo wapi, Mimi Mars pia kwenye muziki anakuja kuja, lakini sio kivile. Tumeona Mimi Mars amekuwa akiwekeza zaidi muda wake pia kwenye utangazaji kuliko kazi ya muziki, kitu ambacho huenda Vanessa Mdee kikawa kinamfelisha sana, yani hajaweka nguvu kubwa sana kwenye lebo na ameweka nguvu kubwa sana kwenye michongo mingine, kitu ambacho huenda kupitia lebo alitakiwa pia kuongeza wasanii wengine ili kuweza kutimiza ndoto zao za kimuziki. Tumekuwa tukiona wasanii wakubwa Afrika ama duniani kutokana na nguvu yao ya kimuziki wanaanzisha lebo and then kupitia lebo zao wanaweza kuwapa push wasanii wengine tunawafahamu, na wao pia wanakuwa na nguvu kubwa, wanaweza kuwavuta wasanii wengine. Yani siku zote tunasema kusaidiana ndo mchongo, na kupitia game la muziki hii ni kitu positive sana. Sasa Vanessa Mdee hili jambo linamwangusha sana. Mdee Music ime slow down. Jambo la tatu ambao ni kubwa kabisa, Vanessa Mdee hajawahi kutuweka wazi watu ambao wanamsimamia. Yani tushazoea, for instance, unaweza ukawa uko signed na Universal Music au ukawa chini ya Sony, lakini kwa hapa nchini Tanzania wewe kama artist kuna watu ambao inabidi wakusimamia, yani mameneja. Sasa Vanessa Mdee hili kwake hatujaliona. Huyu mwanadada anategemea connections ambazo anazo, ambazo alishawahi kuzitengeneza kutokana na kuwa kwenye music industry kama host na si kama mwimbaji.
And that's why imekuwa rahisi sana kwake kuweza kufanya deals tofauti tofauti, yani kutokana kuwa ana connection, but watu ambao wanamsimamia yani kurahisisha kazi zake, kuhakikisha sijui ana muda wa kupumzika, ana muda wa kufanya kazi, ana muda sio wa kufanya nini, watu fulani wanamrahisishia baadhi ya mambo. Kila kitu mwanadada kwa asilimia kubwa anafanya yeye kama yeye. And that's why amekuwa busy sana, yani msanii ambaye yuko busy sana na naamini hata ule wembamba kutokunenepa, yani kutokana na kuwa ana mambo mengi sana. Natania tu, lakini management hatujamuona huyu mwanadada akituambia kuwa kuna watu ambao wanamsimamia, yani sio mtu fulani labda huwa anafanya this, anafanya that, anafanya smart. Hiyo kitu kwa Vanessa Mdee hatujaiona kabisa, ni tofauti na other artists. Kupitia Tatu Safi Tatu Chafu nimekusogezea Vanessa Mdee. Next phase ulihitaji msanii gani aweze kuhusu hapa? Yani unataka msanii gani kupitia Tatu Chafu Tatu Safi ya Simulizi na Sauti tuweze kumvuta hapa, and then niweze kukupa vitu vyake vitatu positive, vitu vyake vitatu negative, and then kitu kiwe safi utadhani sufu ya Mwanza. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek. End of the story. End of the story.